Basi baada ya kutoka kwenye kipengele cha Manage Supplier and Customers, tunakuja moja kwa moja tuangalie namna kuweza kukata risiti. Risiti ni nini? Katika menu hii ya risiti, hapa tunakata risiti katika fedha zote zinazoingia katika akaunti ya shule kama pato la shule, mfano pesa ya ruzuku au pesa kutoka kwenye chanzo kingine chochote kile. Basi lazima utakikatia risiti ili kukiri kwamba umepokea ile pesa. Basi baada hapo, namna kukata risiti, utakiliki menu yangu ya risiti kama hivyo unavyoona. Ukiwa hapo kwenye payment and receivable, una click, unakuja kwenye receipt, una click, lakini tayari mimi nilishafungua. Hizi ni receipt ambazo tayari nilikushakata, ziko kwenye list. Basi kuna pesa nyingine yamkini labda imeingia. Basi ninachokifanya mimi ninakatia receipt kama hivi, nitabonyeza hapa, nitabonyeza add, tasubiri load ifunguke. Baada hapo ninachagua kwamba hiyo receipt, hiyo pesa ni ya lini. Anaambia hiyo pesa ni ya tarehe 30 labda mwezi wa 11. Mfano tarehe 30 mwezi wa 11, unachagua mwaka wako tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka labda 2017, Novemba 30. Baada hapo pay method, hiyo pesa iliingia nini, keshi au benki? Ni benki. Baada hapa anasema ni shia shule ya msingi. Unakuja hapa select payers name, hapa ni Ministry of Finance and Planning, huyo hapo Ministry of Finance and Planning, unamselect amount ni shilingi ngapi hiyo pesa, labda shilingi 357,085. Select funding source in central government other source, GFS code, hii ni capitation grant ambaye ni 133 10 190. Unatafuta hapo capitation grant hii hapa. Description, hiyo pesa ni ya nini, imeandikwaje hiyo pesa baada ya kuja, labda elimu bila malipo, unaandika hapo elimu bila malipo, labda na posho. Basi baada hapo uta create, nakwambia tayari receipt yako imeshakamilika. Baada hapo receipt yako ndio hii hapo unaiona imeshakuwa confirmed. Basi unapoingiza tarakimu unapaswa uwe makini zaidi. Kipengele kingine kinachofuata baada ya hicho ni payment. Hapa nilikuwa nakuonyesha tu namna kuweza kukata receipt. Kwenye upande wa payment kuna orodha hapa. Utakachokifanya wewe, payment, malipo unafanya kwa nani? Hapa tutaandaa hati ya malipo kwa wasambazaji au kwa wale wote ambao watapaswa kulipwa na shule baada ya kutoa huduma fulani. Unaona? Basi unakuja kwenye payment, unaandaa hati ya malipo ambayo ndio PV. Subiri ifunguke hapo.
Invalid date, labda analipwa nani? Haya malipo nani anataka kuna kwanza unaangalia tarehe na ni nani analipwa. Unaona? Labda tarehe 18 mwezi wa 12, unakuja mwaka 2017, chagua mwezi Disemba, Disemba 18. Payee name, huyu mlipwaji ni nani? Huyu mlipwaji ni Urek Stationery. Urek, labda ni Urek Stationery. Unakuja una click description, hiyo pesa ni ya nini? Ulilipa nini hiyo pesa? Hapo ni ununuzi wa vifaa vya shule. Leo tunasema ununuzi wa vifaa vya kufundishia. Baada hapo kwenye akaunti ya Shia, GFS code, capitation grants, select funding source, hapo ni central government as a source, select activities. Ni activity gani hiyo? To facilitate ununuzi wa vifaa, ni vifaa. Tunakuja kwenye purchasing, to facilitate purchasing and teaching, to facilitate purchasing of teaching and learning materials recurrent. Hapo una select expenditure type. Kwenye expenditure type kwamba ya malipo yanakuwa yana tabia kujirudia rudia. Sorry. Kwa una select hapo, unakuja hapa una click. Baada hapo utaingiza kiasi. Unapoingiza kiasi, maana yake kwamba alilipwa shilingi ngapi? Hapa nasema alilipwa shilingi, mfano labda katika zile takwimu zangu zilizoandaa, 151,500. 151,500. Ukija hapa available balance inaonekana kwamba ni hiyo hapo. Baada hapo unakuja una create, inasema payment successful. Baada hapo unaiconfirm hayo malipo na confirm, subiri funguke. Haya, ilikuwa tarehe ngapi ile? Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 12. Chagua mwaka kwanza. Kwanza kabla hapo unakuja unaweka check number. Tunaingiza kwanza check number labda 22 61 07. Kisha ingiza hiyo, unakuja hapa, mfumo hauturudishi nyuma, kuja unaingiza check number, hii ni closed. Basi hapa tunafuta, tunaingiza tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2017. Baada hapo na preview, basi preview anasema invalid date, basi unakuja una confirm, labda jaribu tena tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2017. Check number ni 62 22 60, sorry, 61 07. Check ni closed kwa sababu ina check number. Nikiconfirm hapo, naona hapo imekubali, payment confirmed. Basi hivyo ndivyo unavyoweza kukata risiti na ndivyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza hati ya malipo. Umakini zaidi unatakiwa wakati wa kuingiza kiasi, wakati wa kuandaa risiti na hati ya malipo. Ni muhimu ili kuweza kuleta salio halisi katika akaunti ya shule pindi unapoingiza mapato na matumizi. Pia kama current available balance itakuwa ni ndogo kuliko ni kiasi ambacho kiko benki au itakuwa ni kubwa kuliko nini, basi moja kwa moja itabidi uangalie risiti au hati ya malipo ulizoweza kufanya. Yamkini kuna sehemu utakuwa umekosea, aidha umekosea kuingiza nani figure, basi ukichunguza kwa makini utaweza kubaini makosa.